Hali gani mtazamaji wa Teacher James Ndanzi, tumekutana tena katika somo letu ambapo siku ya leo tunakwenda kuiangalia kanuni ya kutafuta madaraja. As you can see here, I have two groups of grades. Tuna haya ya alama za jumla, lakini pia tuna haya ya somo moja moja. Today we are going to deal with these ones ya alama ya jumla. Sasa kabla hatujaendelea, nikukumbushe tu kitu kimoja ya kwamba katika Excel unapoanza kuandika kanuni yoyote ile, ili ifanye kazi ni lazima uanze na alama ya sawasawa. Sasa fuatana pamoja nami tunapokwenda kuitengeneza hii kanuni ya madaraja. Ni very simple ukishaizoea. Tunaanza na equal sign, utaandika if, fungua mabano. Angalia alama zako ziko kwenye seli ipi? Zipo kwenye J5. Utaandika hapo J5. Baada ya hapo weka is greater or equal to. A inaanzia ngapi? 241. Utaweka mkato, utafungua semi, utaandika A. Sasa unaandika alama kwamba hii 241 itakuwa ni A. Funga semi, weka mkato, andika tena if, fungua mabano. Kama kawaida cheza na hii J5, andika J5 is greater or equal to, unakuja B inaanzia ngapi? 181. Weka mkato, fungua semi, utaandika hapo B, funga semi, utaweka mkato tena, andika if. Tunacheza na J5 tena, is greater or equal to C inaanzia 200, 121, weka mkato, hiyo tutaipa C, funga semi na fungua semi, weka mkato, again if, fungua mabano, tunacheza na J5 is greater or equal to D inaanzia na 61, weka mkato, fungua semi, hiyo tutaita ni D, funga semi, weka mkato. Tunakwenda kumaliza na ya mwisho if, fungua mabano, J5 as usual is greater or equal to 0, weka mkato, fungua semi, hii hapa itakuwa ni E, tunafunga semi. Sasa you are going to count the number of if. If we count here we have 1, 2, 3, 4, 5. Sasa idadi ya if ndo itakuwa idadi ya mabano. Utafunga na mabano matano. 1, 2, 3, 4, 5. After that bonyeza enter. Umeona eh? A imekwisha tokea hapo. Baada ya hapo njoo copy kanuni yako mpaka chini namna hii. Mwenye B imemwekea B kwa sababu hajafikisha 241, lakini huyu hapa ana alama 244, ina maana yuko above 241. Kwa hiyo hiyo ndo kanuni yetu ya kutafuta madaraja. Sasa ikiwa unataka kutafuta madaraja ya somo moja moja kama hivi kwamba hapa hii 30 na ngapi mwekee B, hii 30 na ngapi mwekee C, hii ngapi, kanuni ni ile ile. Unaangalia, unakuja tu hapo if, utarejea kwenye seli husika, alama zako zimeanzia wapi, utamaliza kama A itaanza na 41 kwenda juu au 81, B itakuwa ni 61 kwenda juu, C itakuwa ni 41 kwenda juu, D na kuendelea. Baada ya hapo utabonyeza enter, utaikopi kanuni yako mpaka chini. Hivi ndivyo ambavyo utaweza kufanya katika kanuni hiyo ya kutafuta madaraja. I hope you have enjoyed the lesson. In case you face any challenge, don't forget to write your comment there in the description box. Kama utakuwa na swali tutashare pia. Asante kwa kuwa pamoja nami. Naitwa James Ndanzi.